Kuhusu hao watu ambao wanaigiza, naomba tutambue kwamba kwanza hilo ni igizo tu ambalo halina maana yoyote, halina hadhi yoyote. Ni washauri wa Katoliki muwe macho na muwe makini kutambua ni nini adhimisho la kweli la misa takatifu tofauti na maadhimisho ya kuiga au kurubuni watu. Ekaristi Takatifu ni adhimisho ambalo linabeba roho ya kanisa, ni adhimisho ambalo linatoa uhai wa kanisa. Kwa hiyo sio kitu cha kuchezea au kufanyia maigizo. Wewe ukidanganyika ukaenda kwenye hayo maigizo, ujue kwamba umerubuniwa. Kwa hiyo pambanua vizuri. Hao wasanii wanaoigiza waache na maigizo yao. Watafanya mizaha, watafika mahala wataacha, na wasipoacha, mkono wa Mungu ni mzito, haufanyiwi mizaha. Mungu atawarudi kwa namna yake. Waombeeni watu hao kusudi watambue uzito wa kile wanachokifanyia fedheha na wakiongokee kwa kweli, waweze wakawa ni Wakatoliki wanaoadhimisha, wanaoshiriki misa takatifu inayoadhimishwa Kikatoliki, na wapende kuipa heshima inayostahili. Naomba niseme bila kigugumizi kwamba Ekaristi Takatifu inapatikana tu ndani ya Kanisa Katoliki. Makanisa mengine yote hayana Ekaristi Takatifu. Hayana Ekaristi Takatifu. Naomba nisitaje majina ya makanisa, lakini yenyewe yanajijua na yanajua kwamba yanaposema wanaadhimisha, kwa kweli wanachofanya ni nini. Lakini Kanisa Takatifu Katoliki linapoadhimisha misa takatifu, linajua kwamba linaadhimisha ukumbusho wa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Linaadhimisha karamu ya Bwana. Linaadhimisha sadaka na amana ya ukombozi wetu.